Mimi nataka mpaka wewe mwalimu Doto nisomee mpaka mwisho wa darasa. Darasa kwanza nataka darasa moja moja. Jumlisha na hizo ambazo mmeingiza na tofali, kwa sababu tofali zi embedded.
9.31.
9.
31.
Nenda labda mkuu nishike hapa.
Hebu nimeshikia hapa mkoa wewe.
Ili ndio.
Lakini na usije ukanizuga tena hapa.
Sasa mimi tena mambo haya yameanza lini bwana?
Haya, weka hapa. Hapa we soma ramani, we twende tu. We Mungu muongoze ili akudanganye vizuri alafu mbanie humu. Sisi tunataka hii ramani inasema baada ya darasa kutakuwa kuna hii ofisi. Wewe uone hapa. Wewe uone hapa. Wewe ni engineer au ni fundi mchundo?
Fundi mchuma.
Engineer yuko wapi?
Wilaya haina engineer.
Si ndio amekubatiza akakuita engineer?
Ndio mheshimiwa.
Jibu. Naulizi hivi, ramani inayotumika hapa katika ile jengo ni ipi? Ni hii au ni hiyo?
Hii hapa.
Imegeuka sasa, hii mmeiacha.
Hii hapa ni jengo lile, alafu
Hii hapa haina ofisi, umeona eh? Haya. Vera, Vera, Vera.
Hii ina ofisi mkuu, ila hii haina ofisi.
Vera, njoo huku. Tatizo lenu hapa umwagiliaji wa matofali.
Imekuja
Wapi?
4.5.
Soma kwenye ramani.
4.5 hiyo.
Siaga hapa bwana, msitudanganye sisi hapa. Hebu chukua hiyo. Soma huko
0.94.
0.94. Huko kwenye mchoro Vera.
8 0 0.9.
0.80.
Kwa hiyo ametuongezea. Mama ni yaani imekuwa kubwa kuliko inavyotakiwa.
Kwa sababu kuna nyingi nyingi.
Unafahamu hivyo tunazungumza habari ya size ya kokoto. Mkija hapa, kwa sababu haya mambo wakati yanapofanyika tutakuwa tunatakiwa tuhesabu, tujue chuma ni kiasi gani, tujue sementi ni kiasi gani, tujue chokaa ni kiasi gani, mbao zimepangwa. Sitaki kuona mimi vitu vinapangwa kienyeji namna hii. Tunashindwa kujua. Ripoti inasema kwamba kuna mifuko 400 iko humu ndani. Tunajuaje na yeye imewekwa kama mihogo? Tunaelewana hapa? Wale watu wanajua mambo ya manunuzi wanajua kitu tunachozungumza hapa. Alafu unawekaje mfuko hiyo? Mnaweka hata mweki juu ya mbao wala mweki juu ya kitu chochote, mnaweka sakafuni. Ile mifuko ya mwisho kule chini yote itapiga baridi, yote utakuta imekuwa jiwe yote. Mwenyekiti anayesimamia hii kazi, hii kitu sitaki kuona tena siku nyingine. Namna hii hapa. Hii angalia, hili ni banzi limechukuliwa, hili likachukuliwa, hili sehemu ya mwisho ya nani? Mkuu wa wilaya, ngoja nikueleze utakavyosomeshwa. Hapa hawa jamaa watakwenda kwa mtu anayeuza mbao. Wakienda kununua mbao kwake kule, watamwambia hivi, hapa mimi ninazo mbao nzuri, bei yake hii, na ninazo mbao hapa nyingine ziko reject, bei yake hii. Katika mkoa wa Tabora sitaki kuona. Sitaki kuona mabanzi yanatumika hapa kwa ajili ya kujengea nyumba za watoto wetu. Sisi ndio wazalishaji wa mbao Tabora kwa Tanzania nzima. Najua wenzangu huko nao wanazo. Ona hii, unaona? Ona hii, unaona? Na huku sijafungua, nikifukua huku ndani huku nitakuta sana. Sitaki kuona mabanzi kabisa yanatumika katika mkoa wa Tabora. Kwa hiyo zote zilizoko hapa ni mtundu. Na zote ni hardwood, si ndio? Mbona mnaitikia kwa shida? Wakiweka ceiling board, mimi nitaingilia kwenye ule mlango wa pembeni pale kwa torch. Nitakwenda kupima. Unaona? Unaona? Haya, hiyo reject hiyo. Ona? Hii hapa banzi hii hapo unanunua, mmetoa hela hapa, hela tu hii. Toa. Ona? Hizi zote, hizi zote. Toa. Hili banzi, hili hapo unaliona? Banzi. Toa. Hizi zote hapa zilizoko hapa zote toa. Alafu kule ndani bado ziko nyingine. Mkipiga tu hizi nikakuta mmepiga hizi mmeliwa.